Hii ni sehemu ya 8 msimu wa pili na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu, Kusimamishwa kwa Upendo, Suspension of Love, SOL. Kabla sijatumia fursa hii kukushukuru msikilizaji wangu kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa mwisho, hebu ngoja kwanza tumeisha katika sehemu iliyopita. Ni pale ambapo Bwana Hija alikuwa ameamua kumfuata mtaalamu De Souza, akamwambia De Souza, kuna mkakati ulikuwa umeandaliwa unaitwa Soul Plan. Soul kirefu chake iko ni Suspension of Love. Nadhani unaelewa maana hilo neno. Asa De Souza, huo mkakati uliandaliwa kwa lengo la kusimamisha penzi lako na Kandi. Kama ulishawahi kufuatwa na watu ukaambiwa kwamba uachane na mademu zao, basi wale watu walikuwa wamelipwa kufanya vile. Pale ndo ilikuwa inasafishwa njia ya kuanza rasmi Soul Plan. Na hiyo Soul Plan imeundwa na Baisa pamoja na Nisha, ambao walimtumia Karoni pamoja na rafiki yako wa karibu kabisa. Rafiki yangu wa karibu? Hera kauliza kwa mshangao sana ya. Rafiki yako karibu sana ndio ambaye amaliza mchezo mzima. Wewe unahisi kama sio Lugiko, Karoni angepata wapi njia ya kuja karibu na wewe? Karoni sio mpenzi wa Lugiko, ila alikuwa ameletwa kwa lengo la kutengeneza mahusiano feki na wewe kisha Kandi aufumanie. Hivyo ndivyo penzi lako lilivyokuwa limesimamishwa kupitia Soul Plan ya Baisa na Nisha, ambao walikuwa wamewalipa pesa nyingi Karoli na Lugiko kwa ajili ya hiyo plan. Lugiko? Aiseheli alitaja jina Lugiko kwa kigumizi huku akiwa haamini kabisa kwa masikio yake kwa kile alichokuwa amekisikia. Kumbe rafiki yake aliyemwamini siku zote ndiye alikuwa ameshirikiana na maadui zake kumteketeza. Inauma sana msikilizaji. Lakini fanya hivi msikilizaji, ndio hapa na kushukuru sasa kwa kuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza, na hii inakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu na kwenda kuimaliza kama ifuatavyo. Kusimamishwa kwa Upendo imetungwa na Heri De Souza ambaye tunamshukuru pia kwa uandishi wake safi kabisa. Uandishi makini sana. Jamaa anajua kugusa hisia, ni hatari. Unatupata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Hapa ni Simulizi Mix. Lakini Heri De Souza mwenyewe unakuwa unampata kwa nambari 0713 601 762, au unaweza kumcheki kupitia 07684 70 52 1, 0768 470 521. Simulizi Mix YouTube channel kuna ipata simulizi zetu nzuri nyingi tu kutoka hapa, na mwisho wa simulizi basi kuna simulizi za mapigano upelelezi na kuja, ikiwemo Nikiwa Hai. Ukiacha hiyo Nikiwa Hai, kutakuwa na simulizi inayokwenda kwa jina la Nafsi Zilizotelekezwa, ikiwa imeandikwa na mtaalamu wa hizi kazi Fabian Babuya, ikiwa imesimuliwa nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Basi nisikucheleweshe kupata uhondo wa simulizi yetu kujua nini kilijiri mara baada ya mtaalamu kujua kwamba aliyemuingiza kwenye tanuru la moto na rafiki yake wa karibu aliyekuwa anamwamini sana. Ndivyo maisha jinsi yalivyo msikilizaji. Tujiangalie sana kuamini watu wengine ambao unakuwa hujui nini ambacho kipo ndani ya moyo wake. Haijalishi kwamba mmeshibana kiasi gani, lakini ishi ukijua kwamba wakati wote jambo lolote linaweza likatokea. Ili litakapotokea basi usiupe nafasi moyo wako kuumia sana, ujue tu kwamba hivyo ndivyo wanadamu tulivyo. Ndivyo wanadamu tulivyo msikilizaji. Sasa kaka, kazi kwako, utajua tu mwenyewe namna ya kumfumbua macho Kandi ambaye mpaka sasa hivi bado yupo gizani. Ila nakuomba tu blaza, usinitaje kwa namna yote ile kwa sababu utanisababishia ugomvi mkubwa sana kina Baisa. Unaweza kujiuliza kwa nini nimekufuata na kukueleza ukweli, lakini sababu ni moja tu bro. We ni mtu katika watu. Kuna mambo mengi ya kitaaluma umenisaidia, licha ya kwamba mwanzoni nilikuwa nahusika kukupiga mawe na wewe. Kupitia wewe nimejikuta nabadilika kitaaluma na tabia, kwa sababu mwanzo nilikuwa napotea. Sina cha kulipa De Souza, ila naamini kwa hiki kidogo nilichokufikishia kinaweza kusaidia kurejesha furaha yako. Nina uwezo wa kumfuata Kandi na kumwambia ukweli, lakini najua yule mtoto wa kike hana kifua cha kuweza kunifichia jina langu. Kwa kutumia njia yoyote ile, hakikisha kwamba shemeji Kendi anaujua ukweli. Na kutakia usiku mwema kaka. Alimaliza kuongea maneno hayo kisha akamegeuka na kuondoka kuelekea maktaba alipokuwa anajisomea. Heri aliganda kwa takriban dakika moja hivi akiwa anatafakari maneno ya Hija. Kile alichokuwa anakiwaza kuhusu Caroline kutumwa kuvunja mahusiano yake ndo ulikuwa ukweli. Licha ya kwamba Caroline alikuwa amepinga na kusema kwamba alikuwa amefanya kwa sababu ya mapenzi yake. Lakini pia swala la kuambiwa Lugiko ni moja kati ya wahusika wa Soul Plan limchanganya sana ise. Alianza kutembea taratibu kuelekea hosteli huko akiwa anaunganisha matukio mbalimbali ya Lugiko tangu alipomtambulisha Caroline siku ya kwanza. Kila alichokuwa anakiwaza kilikuwa kinaendana na maneno ya Hija.
Lakini alikumbuka alivyokuwa ameambiwa na Caroline dakika chache zilizopita kule darasani alipokuwa ametoka kumfundisha. Sasa hivi rafiki yako na Lugiko ulianzia hapa chuoni au tangu sekondari? Ni hapa chuoni. Vipi, kuna tatizo lolote Karo? Hakuna tatizo, ila nakusihi sana usiwe mwepesi wa kuamini marafiki kiasi cha kuwashirikisha kila jambo lako. Siku zote maadui zako wanaweza kukushambulia kupitia watu wako wa karibu. Unaweza kwenda baba, ila zingatia sana maneno yangu. Ilikuwa ni kumbukumbu fupi ya Heri kukumbuka mazungumzo yake na Caroline juu ya Rugiko. Hapo sasa ila kama amepata picha kamili juu ya mchezo mzima ulivyokuwa umefanyika. Alipomtafakari Caroline akagundua kwamba kumbe hata muda ule alipokuwa amemshika mkono alikuwa anataka kumwambia ukweli kuhusu Solid Plan, ila akasita baada ya kutizamana na Baisa. Baada kufika hapo kama ameelewa kila kitu, hivyo akawa ameona ni wakati wa kumtafuta Kandi na kumwambia ukweli. Tatizo ni kwamba Kandi mwenyewe alikuwa hataki kabisa mazungumzo na Heri kwa kuwa hakutaka tena kudanganywa. Akafika hosteli kisha kama amejilaza kwa kitafakari ni cha kufanya kwa wakati ule. Alitumia takriban nusu saa kitandani, lakini akahisi kama mdomo unawasha. Hamu ya kukaa hosteli ikamuisha, hivyo akametoka na kwenda kumtega Kandi nje kidogo ya mlango mkuu wa kuingia hosteli ya wanawake. Kama chizi Heri alikaa gizani huko akiwa anamsubiri Kandi. Alikuwa darasani na Baisa akijisomea. Mbwa alimng'ata sana mtaalamu, lakini hakuhisi kabisa maumivu. Alikaa mahali hapo kwa zaidi ya lisali moja, huku akiwa anaangaza macho kwenye njia iendayo madarasani. Baada ya lisali moja kupita, wanafunzi walikuwa wameanza kurudi hosteli wakitokea madarasani na maktaba walipokuwa wanajisomea. Baada ya makundi kadhaa ya wanafunzi kupita, hatimaye Heri aliwatia machoni Kendi na Baisa wakiwa wanasogea kule alipokuwa yeye. Mita chache kabisa kutoka pale alipokuwa amejibanza Heri, Baisa na Kandi wakasimama. Baisa, naomba uishie hapa, panatosha. Nakutakia siku mwema. Kandi akamwambia Baisa, kisha kama ametaka kupiga hatua ila akadakwa mkono. Sasa Kandi, unaondokaje bila hata kunipiga kisi dia? Baisa akamwambia Kandi. Kandi hakujibu chochote, badala yake akajitoa kwenye mikono ya Baisa kisha akapiga hatua za kuondoka. Baisa akarusha busu la hewani kwa Kandi kisha akajisemea, I love you Kandi, wewe ni wangu na utabaki kuwa wangu tu. Baada ya kujisemea, Baisa akawa amekata kona kuelekea njia ya kushoto iendayo katika hosteli za wanafunzi wa kiume. Kandi naye alipiga hatua kuelekea kwenye jengo la hosteli alilokuwa anaishi. Lakini sasa kabla hajafika kwenye mlango mkuu alishangaa kumuona Heri mbele yake akiwa amemzuia njia. Kendi alishusha pumzi kwa kuwa alijua ule ugeni wake. Kendi, naomba kuzungumza na wewe. Sina muda. Naelewa kwamba una muda na mimi Kandi, ila naomba unipe angalau dakika 5 tu nikwambie ukweli wa mambo yote yalivyokuwa. Heri, nimeshakwambia sina muda wa kuzungumza, mbona unielewi? Kandi, kama dakika 5 nyingi basi naomba unisikilize hata mbili tu. Najua kwa sina samani, ndio naomba unisubiri. Mimi naheshimu sana hisia zako na nafikiri hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kuja kwako na kuongea kuhusu mapenzi Kandi. Najua kwa sababu hisia zako zipo kwa Baisa, kwa hiyo sina lengo la kulazimisha unipende. Nimeridhia uondoke, lakini naomba nikuambie ukweli ili unifutie dhambi zangu kwenye moyo wako. Ukweli upo nataka kuniambia Eli. Mbona kila kitu nakijua? Hapana ujue Kandi. Hakuna unachokijua wewe kimetengenezwa tu. Mimi sina hatia yote Kandi. Ni Baisa na Nisha ndo wameungana kutengeneza plani ya kuharibu penzi letu. Yule Caroline alitumwa kuja kuharibu penzi letu. Kwa kama alitumwa ndo kakubali kulala naye sio? Hapana, sijalala na Caroline, ila ilikuwa ni trick ya kina Baisa kutengeneza fumanizi katika penzi letu. Ile siku niliwekewa madawa kwenye kinywaji, nikawa nimepitiwa na usingizi. Hakuna kitu chochote kilichokuwa kimefanyika na Caroline zaidi ya igizo tu. Ule ulikuwa ni mkakati maalum uliokuwa umepewa jina la Sol, SOL, na uliandaliwa kwa lengo la kuvunja penzi letu. Asa, mimi nitaamini vipi maneno yako? Kandi, hebu fumba macho basi alafu tumia moyo wako kufikiria kuhusu mimi Kandi. Hivi ni kweli huniamini mimi Kandi? Hebu kumbuka basi viapo vya uaminifu tulivyokuwa tumewekeana Kandi. Si ndio ulikuwa umesema kwamba unanipenda na kuniamini Kandi? Si ndio uliyesema kwamba utaweka kosa langu lote ile kwenye mzani kabla ya kutoa hukumu? Kandi, mbona uza upande wa mabaya tu kwangu? Ina maana yale mazuri yote yamefutwa kwa kosa moja tu ila kutengenezwa. Kandi, mimi ndo yule yule Eli wako. Mimi ndo yule yule Aba wako. Hata kama unaona tabasamu kipindi kila, maumivu ninayopitia ni makubwa sana. Tangu umenitenga sijawahi kupata furaha licha ya kwamba natabasamu. Watoto niliowaamini na kuwatizama kama familia wamenigeuka. Hata Rugiko niliyemwamini naye huo upande wa maadui zangu. Kandi, kama mtapata muda basi jaribu kutafakari kwa umakini kuhusu Baisa, Nisha, Caroline na Rugiko. Ukisha Kama kutafakari, anza hapo kutafakari nyakati zote zilizokuwa tumeishi mimi na wewe katika penzi letu. Nikwambie tu Kandi, hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kabisa kuja mbele yako na kuzungumzia issue za mapenzi. Mengi umeyasikia kuhusu mimi na mengine umeyaona, ila shika moja tu. Nakupenda peke yako. Akamaliza kuongea maneno hayo kwa hisia kali sana. Kisha aliondoka na majonzi yake. Lakini pia hata Kendi naye moyo wake ulishindwa kuhimili maneno ya Heri, hivyo alidondosha machozi ya kutosha tu. Haikuwa rahisi kwake kuweza kuzuia hisia zake kufuatia maneno ya hisia kutoka kwa mwanaume aliyewahi kumwambia kwamba atampenda mpaka kifo. Kwa hakika kilikuwa ni kipindi cha majonzi kwa wote wawili. Licha ya kwamba alikuwa na tabasamu, lakini hakuna aliyewahi kupata furaha tangu alipokuwa ameachana. Mtu yote anaweza kukufanya ukatabasamu, lakini kukufanya ufurahi ni swala linalofanywa na watu wachache sana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Kandi tangu alipokuwa ameachana na Heri. Licha ya Baisa kumfanya tabasamu, lakini hakuwahi kabisa kupata furaha. Baada ya kutoka kuzungumza na Kendi, Heri alitembea kwa mwendo wa kujivuta kuelekea hostel. Mwili wote ulikuwa umekuva ganzi huku kichwa kikiwa kizito kutokana na msongo wa mawazo. Mfululizo wa matukio ya huzuni yaliathiri sana moyo pamoja na ubongo wake. Kila hatua aliyokuwa anaipiga ilimkumbusha nyakati za furaha alizokuwa amepitia na Kendi siku za nyuma. Alicheka peke yake tu kama taila baada ya kujua kwamba yale yote waliokuwa wanayafanya yanabaki kuwa ni story tu. Mawazo yaliuchosha mwili, na kadri alivyozidi kupiga hatua ndivyo alivyokuwa anazidi kupoteza nguvu mwilini. Taratibu kabisa akaanza kuhisi giza machoni huku miguu ikikosa nguvu ya kukanyaga ardhi. Pale pale mtaalamu alidondoka chini. Baada ya kudondoka chini alisikia sauti ya mwanamke ikimwamsha, lakini hakuweza kumtambua ni nani. Kwa taabu sana Hera kainua mkono ili amshike yule mtu, lakini alishindwa. Mwisho kabisa alijisikia akisema, kama sitoamka tena basi mwambie Kandi ukweli, ila sijukie mpaka kaburi langu. Mimi sikuwahi kabisa kumsa. Hera akashindwa kumalizia kauli yake pale pale akapoteza fahamu. Kumbe Caroline alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika pale alipokuwa amedondokea Heri. Hata yale maneno yeye ndo ambaye alikuwa anaambiwa. Kumbe baada ya Heri kumaliza kuongea na Kendi dakika kadhaa zilizopita, Caroline alikuwa anamfuatilia Heri kwa nyuma. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kuzungumza naye jambo. Wakati anaanza kuyumba yumba anadondoka, alikuwa anamshuhudia mtoto wa kike alivurugwa sana. Akawa anajaribu kumwamsha Heri, lakini jamaa alikuwa amekata moto kabisa. Kwa bahati nzuri muda huo Hija ndo alikuwa anapita eneo lile akitokea darasani alipokuwa anajisomea. Baada ya kumkuta Caroline anahangaika peke yake, ikabidi sasa aungane naye kumpa msaada wa haraka sana Heri. Hija alivua shati lake kisha akaanza kumpepea Heri ili kumpa hewa. Akamwagiza Caroline akawape taarifa marafiki wa karibu wa Heri ili wafanye mpango wa usafiri wa kumwaisha hospitali. Caroline akapiga hesabu akaona Kandi ndo anapaswa kuwa mtu wa kwanza kabisa kujua swala lile, hivyo akamfuata kwenye chumba chake hosteli. Alimkuta Kandi akiwa ametoka kuoga. Alipomfikishia ile taarifa kuhusu Heri, akatoka nje na kangamoko tu mwilini. Kanaona moyo wake ulivyokuwa umepatwa na mshtuko, alishindwa kabisa kukumbuka kama yeye na Heri wana mgogoro. Alichukua funguo ya gari kisha ametoka nje akiongozana na Caroline kuelekea mahali alipokuwa amedondokea mtaalamu. Baada ya kufika hakukuwa na muda wa kupoteza, hivyo akamnyanyua Heri na kumuingiza kwenye gari. Yalimshtua Kandi kuhusu nguo aliyokuwa ameivaa, na hapo sasa Kandi akamekumbuka kwenda kuvaa nguo nyingine. Chapchap akarudi chumbani na kuvaa tracksuit nyeusi na t-shirt nyeupe. Hakuwa na muda wa kupoteza, hivyo akarudi nje kupanda gari na kuondoka kuelekea hospitali. Vijana Caroline walikuwemo kwenye ule msafara kuelekea hospitali. Siku hiyo ndo ilikuwa siku ambayo Caroline alijionea namna gani Kendi alikuwa anampenda Heri. Hapo sasa akazidi kujiona ni adui wa mapenzi ya watu, maana hata ule ugonjwa wa Heri yeye pia ndo alikuwa amechangia. Kana alikuwa anaendesha gari kwa anaomba Mungu ampe uzima Heri, kwani hali yake ilionekana kuwa tete. Hata Caroline pia alisali kimya kimya kumwombea jamaa apone haraka sana iwezekanavyo. Dakika 15 zikawatosha kufika hospitali, na baada ya kufika akamepokelewa na mgonjwa kaingizwa katika chumba cha matibabu. Hospitali ilikuwa ni ya chuo na ilikuwa karibu na koleji ya afya ya chuo kile kile cha Kyoto. Baada ya uchunguzi wa madaktari kufanyika juu ya afya ya Heri, waligundua kwamba mapigo ya moyo yapo chini sana, hivyo kulikuwa na hatari kubwa ya mtaalamu kupoteza maisha. Tatizo hilo lilisababishwa na mfululizo wa matukio yenye kuutesa moyo pamoja na msongo wa mawazo. Ilibidi sasa madaktari waanze zoezi la kushtua mapigo ya moyo ya mgonjwa ili yarudi katika hali ya kawaida. Muda wake na Kandi walikuwa wako nje wanamwomba Mungu amfanyie uponyaji mja wake. Baada ya jitihada kubwa kufanyika, hatimaye mapigo ya moyo akarudi katika hali yake.
Lakini bado Heri alikuwa amepoteza fahamu. Lakini pia shida nyingine ambayo alikuwa nayo Heri ni upungufu wa maji na damu mwilini. Shida hizo zilisababishwa na ukosefu wa chakula na maji mwilini. Ilifikia kipindi stress za kuachana na Kandi zilikuwa zinamfanya Heri akose hamu ya kula. Sasa kama alikuwa hali chakula angewezaje kunywa maji? Na kama hanywi damu ingetembea vipi mwilini? Kwa kama mapenzi yalikaribia kuondoka na uhai wa mtoto wa Bi Zainabu na mzee Santos de Souza. Usiku ule drip ya maji zikawa zimeanza kutembea mwilini mwa Heri, huku Ija akiwa anapunguzwa damu kwa ajili ya kuongezewa Heri. Mpaka kufikia majira ya saa 7 usiku kila kitu kinaenda sawa, japo hali ya mgonjwa ilikuwa bado ya kusikilizia. Wote watatu, yani Hija, Kendi na Caroline, walala pale pale hospitali usiku ule. Jamani, naona hapa mbwa anang'ata sana, kwa hiyo ni bora tukasinzie kwenye gari. Kandi aliwaambia wenzake kauli hiyo akiwataka watoke kwenye mabenchi ya wauguzi kisha wakalale kwenye gari lake. Hija kalizika, lakini Caroline nafsi kamsuta sana kwa kuwa alimkosea sana Kendi. Kendi alitambua hilo, hivyo akaonesha upendo hali ya juu sana kwa Caroline kwa kumtoa wasiwasi juu ya mambo yaliyopita. Maneno ya Kandi yalimfanya Caroline azidi kujiona mkosefu baada ya kuona ubinadamu uliopo kwenye moyo wa Kendi. Walitoka pale mapokezi kisha wakaenda ndani ya gari. Kandi na Caroline akawa amepanda mbele, Hija akapanda siti za nyuma. Takriban dakika 10 zilipita wakiwa ndani ya gari bila kusikika sauti ya mtu yeyote yule. Ilikuwa vigumu kwa watu kuweza kupigishana stori kwa kuwa hawakuwahi kabisa kwa marafiki. Caroline akaonekana kama alikuwa anataka kusema kitu kwa Kandi, lakini mdomo ulikuwa mzito. Dakika ya 11 ndipo sauti ya Hija ikasikika. Caroline, msema ukweli ni kipenzi cha Mungu siku zote. Utakana ukweli mpaka lini? Au mpaka mtu afe ndo utasema? Yalimuuliza Caroline swali hilo na kumfanya Kandi apate mshangao. Kusema nitasema Hija, ila sijui hata nianzie wapi ili nieleweke. Kila nikifikiria hali ya D'Souza najiona mtenda dhambi nisiyestahili msamaha kwa D'Souza, kwa dada Kandi, wala kwa Mungu wangu pia. Hapana Karo, wewe una hatia yote ile katika hili, kwa sababu hata usingelikuwepo wewe bado angetafuta mtu mwingine wa kucheza pati yako. Wewe ni kama mhusika tu kwenye kazi ya fasihi, kwa hiyo huna makosa kwenye uhalisia. Hebu mwambie tu ukweli mwenzako ili ajue kile kile asichokijua yeye. Jamani, mbona siwaelewi eti? Kitu gani iko ambacho mnataka kuniambia? Kanda kauliza kwa mshangao. Dada Kandi, samahani sana dada. Samahani sana kwa kuingilia mahusiano yako na kusababisha penzi lako na D'Souza kuvunjika. Lakini hata kama nisingetokea kabisa kwenye huu ulimwengu, bado penzi lako lingevunjika tu. Lingevunjika kwa sababu angefuatwa mtu mwingine ambaye angevaa uhusika wangu, kwa hiyo upendo wako D'Souza bado ungesimama tu. Karo, unajua bado sijakuelewa kabisa point yako ya msingi. Hebu nyoosha maelezo basi. Kanda kaongea ukijasho ikiwa kinaanza kumtoka, maana alikuwa anahisi kuna siri nzito Caroline anayo. Dakandie, kabla D'Souza hajapoteza fahamu, niomba nikuambie ukweli ili kama ikitokea asipoamka basi usichukie kaburi lake. Lakini pia aliniambia nikuambie kwamba yeye hana hatia yoyote ile kwako, kwani hakuwahi kukusaliti wala kufikiria kukusaliti kwa kuwa anakupenda peke yako. Dada Kandie, ukweli usiojua ni kwamba mimi na D hatujawahi kuwa wapenzi wala kushiriki tendo la ndoa. Lifumanizo lililokuwa umelikuta siku ile lilikuwa la kutengenezwa tu, na hata ile siku ulipokuwa umeingia ndani nilikuwa niko macho na nilikuona na mlivyokuwa unaugulia maumivu. Nilikwambia tu dada Kandi, ule muda ulipofika pale chumbani D alikuwa hajitambui kabisa, maana alipewa juisi yenye madawa, hivyo akashikwa na usingizi uliomfanya ashindwe kuja darasani ulipokuwa. Kuna kitu kinaitwa soul plan. Soul ni kirefu cha neno suspension of love. Kwa hiyo soul plan ni mpango mahususi ulioandaliwa kwa ajili ya kusimamisha penzi lako na D'Souza. Mimi na Lugiko hatujai kuwa wapenzi, ila tulikuwa tumelipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwachezea tu hiyo movie. Sio sisi tu, hata wale ambao waliwahi kukufuata na kukuambia kwamba wanawake zao wametongozwa na D'Souza walikuwa wamelipwa pia. Walipewa kazi maalum ya kusafisha njia ya Soul Plan. Soul Plan ni plan ambayo ilikuwa imeundwa na kudhaminiwa na Baisa akiwa sambamba na Nisha. Aise, baada ya Caroline kufika hapo nukta ya mwisho, Kanda alijihisi kizunguzungu na pale pale akazimia. Oho, kumekucha. Masaa matatu baadaye Kanda alizinduka na kujikuta katika kitanda cha wagonjwa hospitali kwa ametundikwa drip ya maji. Alipotazama pembeni akamuona Heri akiwa kitandani bado hajarudisha fahamu zake. Mpaka kufikia muda huo ilikuwa pata majira ya saa 10 alfajiri juu ya alama. Kanda kaanza kutoka na machozi pale kitandani huku akiwa anamtizama Heri. Yale maneno ya Caroline yalikuwa amenasa vyema kwenye ubongo wake na kila neno lilikuwa limeongelewa alikubaliana nalo kwa 100%.
Muda alikuwa ameanza kukumbuka namna alivyokuwa anashindwa kumpa Heri nafasi ya kujitetea na kisha kumpa hukumu ya kikatili katika mapenzi. Kandi akajiona mkosaji mkubwa mbele ya Heri. Atamani kuinuka na kwenda kumpigia magoti, lakini hakuwa na nguvu na asingeweza kukatisha drip. Baada ya Kendi kuzinduka, dakika iliyofuata Heri naye akafumbua macho. Kendi hakuamini macho yake kumwona Heri amerudisha fahamu zake. Heri alikuwa amehisi kama yupo njozini hivi baada ya kumwona Kendi akiwepo kwenye kitanda jirani ametundikiwa drip ya maji kama ilivyokuwa yeye. Kwa wakati huo hakuwaza kabisa kuhusu mazingira aliyokuwepo, bali alikuwa anawaza kuhusu uwepo wa Kendi karibu yake. Mwanaume alitabasamu na kufurahia uwepo wa Kendi mahala pale. Alitamani kuongea lakini akashindwa. Muda huo Kendi naye ndo alikuwa anajikuta akiwa anapata hisia juu ya mtaalamu. Machozi akaanza kumtoka mtoto wa kike huko anasema kwa sauti ya chini sana. Heri, nisamee baba, nisamee kwa kukosa imani juu yako. Nisamee kwa kukuona ni msaliti wa penzi letu. Nisamee mimi kwa kushindwa kukupa nafasi ya kusikiliza. Nisamee mimi kwa kukufanya wewe hapo upate maradhi ya moyo. Kwa hakika mimi ni mjinga nilikuwa nimekosa matumizi sahihi ya akili yangu. Laiti kama nisingewaamini wambea na kukuamini wewe, basi penzi letu sisi lisingegeuka na kuwa kisiwa cha mateso na maumivu. Ule ukweli uliokuwa unataka kuniambia tayari nimeshaujua baba. Kumbe ni kweli yale yote niliyokuwa nimeyasikia na kujionea kwa kweli kwani kwa sababu tu ya kunipenda mimi hapa. Nisamehe sana hili, kwani nimetambua kiasi cha upendo ulicho nacho juu yangu. Kwa kweli hata mimi hapa nakupenda sana hili, nakupe. Kandi akazungumza maneno hayo kwa hisia kali kwa kitoko na machozi, lakini upande wa Heli yeye alihisi bado yupo njozi. Anatamani kabisa ile njozi isiishe ili aendelee kusikia maneno ya Kandi ya kumwomba msamaha. Alifumba macho taratibu kwa lengo la kukazia usingizi wake, kwa sababu hakutaka kuikatisha ile njozi. Lakini sasa alipokuwa amefumba macho akamepoteza mazima sura ya Kandi. Hakujua kama lile tukio lilikuwa ni mubashara kabisa na sio njozi. Kwa mara nyingine tena Heri alipoteza fahamu. Kendi alifumba macho kwa mara nyingine tena kwa kitokwa na machozi. Ilipofika majira ya saa 12 asubuhi, Heri alizinduka kwa mara nyingine na hapo akamwona Kendi akiwa amelala kwenye kitanda jirani vile vile. Hapo sasa akaanza kutafakari kile kilichotokea kama ni njozi au tukio halisi. Hakushangaa yeye kuwepo hospitalini kwani alikumbuka hali yake haikuwa nzuri na mara mwisho alidondoka njiani akiwa anaelekea hostel. Kilichomshangaza ni kwa nini Kendi naye pia alikuwa yuko pale hospitali kwa ametundikwa drip ya maji kama yeye. Lakini pia akabaki njia panda kuhusu maneno aliyozungumza Kendi muda mfupi uliopita. Alikuwa anawaza hivi, ilikuwa ni njozi au ni tukio halisi? Muda ule akamepiga chafya na kumfanya Kendi ashtuke pale kitandani. Kendi alifumba macho akajikuta akiwa anatazamana na Heri uso kwa uso. Macho ya Kandi yalikosa ujasiri hivyo akaanza kutilisha machozi kwa mara nyingine tena. Eli, naomba unisamehe baba. Katika kipindi chote nilikuwa gizani bila kujua ukweli wote ule. Kwa sababu nimejua kila kitu kuhusu mpango wa Baisa na Nisha dhidi ya penzi letu. Naomba unisamehe mimi kwa kukuhukumu bila hatia, na nipo tayari kutumikia adhabu yoyote utakayonipatia mpenzi wangu. Kandi alizungumza huku akiwa anazidi kutokwa na machozi. Heri akatumia shuka kujipangusa machozi ambayo kameanza kumtiririka muda huo. Mpaka hapo alijua kwamba lile tukio alikuwa njozi. Kandi, sasa wewe hapo na nimekuambia ukweli. Ni Caroline na Hija ndo ameniambia. Wao ndo nilikuwa nimeshirikiana nao kukuleta hapa hospitali. Kabla hajamalizia kuongea, mlango ulifunguliwa na akaonekanika Caroline akiwa sambamba na Hija wakiingia pale wodini. Heli alipoona watu wakawa wametabasamu. Caroline, asante sana kwa kuzungumza ukweli mbele ya Kandi. Brother Hija, asante pia kwa moyo wako wa huruma kaka. Nafikiri ndo rafiki yangu bora kuwahi kutokea hapa chuoni. Hata sasa hivi nikifa basi nitakufa kwa amani kabisa. Eli, huwezi kufa kwa sababu bado nakuhitaji sana baba. Nakuhitaji kuliko hata unavyofikiria Eli. Kandi, abe, kwa sisi hapa penzi letu linaendelea tulipoishia. Yeah, linaendelea baba. Kosa waliofanya wao ni kusimamisha penzi badala ya kulivunja kabisa. Hakuna suspension ya mapenzi inayodumu milele kwa watu wanaopendana. Na suspension yetu ilikuwa ni ya mwezi mmoja na nusu, na sasa tumefanikiwa kutumikia adhabu na mateso katika mapenzi. Huu ni wakati mwingine kabisa wa kuhakikisha kwamba haturudii makosa na tunasonga mbele zaidi. Halo.
Penzi likarudi upya kuashiria kwamba suspension ya mapenzi ilimalizika kwa Heri na Kandi. Ni kama vile maneno ya Kandi yalitumika kama tiba ya kuponya homa ya ghafla aliyougua Heri. Mtaalamu alijihisi kama hana tatizo lolote ile mwilini. Sio amtolee tu hizo nani drip na za damu na maji aondoke. This is SOL, suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo hatimaye kumefika mwisho. Mambo yalikuwaje baada ya kusimamishwa kwa upendo kukafika mwisho? Ngoja uone mchezo tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa kuimalizia simulizi yetu. SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Kule chuoni waliokuwa na taarifa Heri kuondoka usiku na kukimbizwa hospitali walikuwa ni wachache sana. Wale watu wake wa karibu kama akina Lugiko, Beni na Calvin walikuwa hawafahamu chochote kile. Lugiko alipatwa na wasiwasi asubuhi baada ya kugundua kuwa Heri hakulala pale ndani. Alipompigia simu iliita tu bila kupokelewa. Wakati huo simu ya Heri alikuwa nayo Kendi, alifanya makusudi kutokupokea. Baada ya kipindi cha asubuhi kumalizika darasani, ndipo kiongozi wa darasa alipokuwa amewatangazia wenzake kwamba Heri Santos de Souza amelazwa hospitali baada ya kuanguka ghafla jana usiku. Hapo sasa mioyo ya wanafunzi ilishtushwa sana kufuatia tukio hilo. Baisa alihisi kwa namna yote ile basi Kandi atakuwa huko hospitali. Shauku kwenda hospitali kama imemfika kutokana na wivu. Lakini pia Nisha alichanganyikiwa sana baada ya kupata taarifa hiyo. Hakutaka kupoteza muda, hivyo kama ametoka darasani na kwenda kwenye gari lake na kuanza safari kuelekea hospitali. Lakini pia Ben na marafiki wengine waliokuwa wanampenda Heri walianza safari kuelekea hospitali kwa kutumia usafiri wa bodaboda. Jopo la wanafunzi takriban 10 lilifika hospitali kwa ajili ya kumjulia hali Heri. Miongoni mwao walikuwepo Baisa, Rugiko, Beni, Nisha na Calvin. Walifika majira ya saa 5 asubuhi na kwa bahati nzuri kunaendelea vizuri kabisa. Muda ule Caroline na Hija walikuwa washaondoka, hivyo Kendi ndo alibaki kama muuguzi mkuu. Baisa na Rugiko walijifanya kuonesha upendo kwa mgonjwa na mgonjwa akajifanya ameupokea ule upendo wa mchongo. Heri na Kendi wakajifanya kwamba hawajui chochote kile kuhusu swali plani kwa kuheshimu mazingira ya hospitali. Baada ya hospitali kama amepiga story kadha wa kadha, kisha mmoja mmoja akaanza kuondoka kurejea chuoni. Hakuna pressure tena, kwani ripoti ya daktari ilisema kama hali itaendelea kuwa vile mpaka kufikia saa 10 jioni basi mgonjwa ataruhusiwa kurudi zake chuo kuendelea na masomo. Wanafunzi wote kama ameondoka, akabaki Baisa, Rugiko, Nisha na Kendi. Baisa akamtaka Kendi waondoke pamoja, lakini Kendi akagoma. Sasa Kendi, kwa nini hutaki kuondoka? Sasa niondoke alafu mgonjwa abaki na nani? Si rafiki yake yupo? Yupi? Si yule Rugiko anabaki? Tena ni mwanamume mwenzake anaweza hata kumbadilisha nguo. Basi nyinyi nendeni tu, mimi nitabaki na huyu mgonjwa. Huyu ni mgonjwa wangu mimi na mimi ndo ambaye nimemleta hapa hospitali. Kendi akazungumza maneno hayo na kumfanya Baisa achukie kweli kweli. Kwa hekima na taazima, Heri akamwambia hahitaji mtu yeyote pale hospitali zaidi ya Kandi tu. Ilibidi Baisa na Nisha na Rugiko watii amri ya mgonjwa. Hivyo aliondoka huku akijua saa 10 jioni atarudi tu chuoni. Ila mbona kama kuna kitu hakipo sawa hivi jamani? Rugiko aliwaambia Baisa na Nisha baada ya kutoka nje ya jengo la hospitali. Kitu gani hiko? Baisa akamuuliza Rugiko. Nahisi kama Heri na Kandi wamemaliza tofauti zao, maana sijazoea kumuona D'Souza akiwa ananitazama kwa style aliyonitazama leo. Nahisi ameshajua kwamba mimi ni msaliti. Ah, wapi? Haya mawazo yako tu. Mbona sioni tofauti wote ule kwenye macho ya D'Souza? Nisha kama ongea. Oh, sawa. Ngoja tu nitakapokuwa. Baada ya mazungumzo, Nisha kama amepanda kwenye gari lake, Rugiko naye akapanda gari la Baisa kisha akaondoka. Ilipofika majira ya saa 10 juu ya alama, hali ya Heri ilionekana kuimarika kweli kweli. Hakukuwa na kipengele chochote kile cha kuendelea na matibabu wala kupewa madawa ya kwenda kutumia kwa sababu mapigo ya moyo yakarejea kwenye hali yake ya kawaida. Mwili ulipata nguvu baada ya kuongezewa damu na maji. Kilichofuata ni kwamba alikuwa ameruhusiwa kutoka hospitali huku Heri akisisitizwa ajiepushe na vitu vyenye kumpa msongo wa mawazo, na pia alishauriwa kula vizuri na kunywa maji kwa wingi ili tatizo kama lile lisijirudie tena kwenye maisha yake. Heri na Kandi akatoka nje ya hospitali kisha akapanda gari na kuondoka. Eli, kuna sehemu nataka tuende mara moja. Wapi huko? Ni surprise baba. Subiri tufike. Sawa, ngoja nitulie ma. Kenda kaendesha gari kuelekea mjini badala ya chuoni. Walifika mjini wakaenda kwenye hoteli fulani vya kifahari kisha akawa ameenda moja kwa moja mpaka mapokezi. Kenda alizungumza na mhudumu kisha akawa ametoa kiasi cha fedha kwenye mkoba wake na kulipia chumba. Baada ya kulipia chumba aliandika jina kwenye daftari la wageni kisha akawa amekabidhiwa funguo. Baada ya hapo akawa amepewa maelekezo na mhudumu kisha akawa Wameenda kupanda kwenye lift iliyowapeleka juu kulipokuwa kuna chumba walichokuwa wamelipia. Heri, nimependelea tuishi hapa mimi na wewe tu kwa hizi siku tatu. Kwa hakika nimeuona upendo wako kwangu Eli. Kwa maumivu niliyokupa naamini kabisa sehemu pekee ninayoweza kukuomba msamaha ni hapa kitandani. Nafikiri leo ndo siku nitakayodhihirisha upendo wangu kwako kwa kukupa kitu ninachokipenda zaidi kutoka kwangu. Nakupa zawadi niliyoitunza kwa miaka yote bila kuguswa na mwanaume yote yule. Ogopa matapeli kama akina Lugiko. Kandi ni bikra asikudanganye baba. Au leo unaomba baba tusifanye mpaka uponeti? Ah, wewe nani kasema Eddie Souza ni mgonjwa? Pale pale mtu wa kike akavutwa mkono na kusogezwa karibu na mtaalamu. Wakawa sana tazamana uso kwa uso huku kila mmoja akionekana kuwa na kiu. Taratibu kabisa akasogezeana lips huku kope za macho zikijifunga. Likapigwa bonge moja la kisi. Kisi la kideoni na kilichofuata sasa. Aha, upendo uliosimamishwa suspension imefika mwisho. Kama utani vile msikilizaji eti. Mtu aliyezaniwa wala kufikiriwa kabisa ndo akawa binadamu wa kwanza kabisa kufungua kufuli la mrembo wa chuo mwanadada Kandi. Ni yule yule aliyeitwa Mshamba wa Kisambaa mwenye asili ya Kimakonde akitokea Lushoto vijijini huko ndo alifanikiwa kuziteka hisia za mrembo aliyetikisa chuo. Hivi unajua ile ladha ya kuchikwichi inavyokuwa baada ya wapenzi kumaliza ugomvi wao nyi. Kwa hakika walifurahia na kujiona wapya kabisa. Ile siku ilikuwa ni Ijumaa, hivyo walitumia weekend yote pale pale hotelini katika kudumisha penzi lao. Kila mmoja alifurahia sana penzi la mwenzake na walipeana asante za kutosha nyie. Aba, ani kuanzia sasa hivi hata kama nikikufuma chumbani upo uchi wa mnyama na mwanamke mwingine basi sitoamini macho yangu mpaka nisikie kauli yako. Kwa nini ma? Kwa sababu nakuamini wewe kuliko macho yangu. Najua wewe huwezi kunisaliti Eli wangu. Najua unanipenda sana, kwa hiyo kivyovyote vile itakuwa tu ni sole plan ya watu tu. Sasa hivi nimejifunza kutosikiliza maneno ya watu wala kufuata ushauri wa mtu kuhusu mahusiano yangu mimi. Kiukweli hakika nimeumia kwa sababu ya miemko yangu. Kuumia gani wakati ulikuwa unatabasamu na Baisa tu muda wote? Eli, wewe mwenyewe si ndiye ambaye ulisemaga kila mtu anaweza kufanya ukatabasamu, lakini watu special na wachache tu ndio wanaweza kufanya ukafurahi. Ukweli ni kwamba tangu tumetengana ile siku sijawahi kabisa kupata furaha hata punje. Kwa mara ya kwanza kabisa ndo nimefurahi baada ya mwezi mmoja na nusu kupita. Nilichogundua furaha yangu mimi hapa ipo mikononi mwako Heri. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda pia mke wangu. Na sasa hivi tunarudi na ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Ili penzi sasa hivi halitakiwi kuguswa na mtu yoyote yule. Unajua mapenzi yanaweza kukufelisha mtihani endapo kama tutatumia muda mwingi kutatua migogoro badala ya kujisomea. Muhula uliopita hatujafaulu vizuri, kwa hiyo muhula huu tunatakiwa kusoma kwa bidii ili tufukie mashimo ya muhula uliopita. Ili tusome kwa bidii tunahitaji amani ya moyo. Amani ya moyo inatokana na imani thabiti juu ya mpenzi wako. Mimi nakuamini Kandi. Je, unaniamini? Yes, 100%. 100% nakuamini mume wangu. Penzi lilikuwa shatashata ndani ya hoteli katika weekend ile. Kule chuoni Baisa na Nisha waliteseka sana kuanzia Ijumaa mpaka kufikia Jumapili. Kila mmoja alimpigia simu mtu wake lakini hazikupokelewa. Kilichokuwa kinauma zaidi ni kwamba walishajua kule hospitali Heri alisharuhusiwa kutoka. Fikra zao ziliwaambia kwa namna yoyote ili wawili hao watakuwa koloji wamefungiana huko. Hapo ndipo walipoumia zaidi. Walisahau kwamba vita yao ya kutaka kumuondoa Heri kwenye leli haijawahi kuacha salama. Wewe inaacha na maumivu siku zote. Sawa. Ngoja tuone. Siku ya Jumatatu asubuhi ratiba za darasani ziliendelea kama kawaida. Darasa la wanafunzi wa mwaka wa pili kozi ya sayansi ya kompyuta ilikuwa imesheheni wanafunzi. Muda huo Heri na Kandi tu ambao kuonekanika pale darasani. Nong'ona chini chini kasikika kutoka kwenye vinywa vya wanafunzi wakipiga stori tofauti tofauti. Kiongozi wa darasa wa kiume akaingia darasani kisha kama atangazia wanafunzi kwamba mwalimu wa kipindi amepata dharura, hivyo kipindi kile cha asubuhi kimegairishwa mpaka jioni. Wanafunzi walifurahi sana kama kawaida yao, maana walijua wanarudi hosteli kulala na kujisubchat tu ili wajitupie mtandaoni.
Lakini pia kiongozi wa darasa kama amewaambia wanafunzi wasiondoke kwanza kwa sababu kuna mwanafunzi mwenzao alikuwa na jambo la kuzungumza na wao. Kila mwanafunzi akapata shauku ya kutaka kujua huyo mwanafunzi ni nani na anataka kuzungumza nini. Ilibidi watulie tu wamuone huyo mwanafunzi. Ghafla kaingia Heri na Kandi pale ndani, kila mmoja akawa amekodoa macho kwa mshangao baada ya kumuona Heri akiwa mzima wa afya. Lakini pia kilichoshangaza zaidi ni kuona ukaribu wake na Kandi umerudi tena. Baisa alijihisi kuchanganyikiwa baada ya kuona wawili hao wamerudi pamoja. Atamani kumfuata Heri kisha amlambe makofi, lakini uwezo huo angeutolea wapi? Ilibidi tu atulie kama walivyokuwa wametulia wanafunzi wengine, kisha akaanza kusikiliza dhumuni la Heri kuwagandisha. Heri na Kandi wakasimama mbele ya darasa huku wengine wakiwa kwenye viti wametulia kutega masikio. Brothers and sisters, nilisimama hapa mbele yenu sio mwalimu bali ni mwanafunzi mwenzenu. Nipo hapo kwa ajili ya kuambia machache nilionayo moyoni. Kwanza kabisa nitoe zangu shukrani za dhati kwenu nyie wanafunzi wenzangu mliokuwa mmetumia muda wenu kuniombea, na wengine mkadiriki kabisa kunitembelea hospitali nilipokuwa naugua. Kwa hakika nimeuona upendo wenu. Hivyo asanteni sana. Aliongea maneno kisha kama kuona kuendelea kuongea. Guys, nadhani kila mmoja anajua kwamba nilikuwa nimepata tatizo la kiafya, lakini mpaka sasa hivi hakuna anayejua tatizo langu lilitokana na nini au naumwa ugonjwa gani. Kweli ni kwamba nilipata na tatizo la kiafya kutokana na usongo mzito wa mawazo. Mawazo yaliyonitesa kwa zaidi ya siku 40 mfululizo. Mawazo hayo yalikuwa yamekuja baada ya kutenganishwa na mwanamke ninayempenda kwa dhati. Nadhani kila mtu anajua kwamba Kandi ndo mwanamke wangu, lakini baadaye penzi letu likaja kusimamishwa ghafla. Hivi mnajua kwa nini penzi lilisimama? Hapana, hatujui. Wanachoka wameitikia kwa mbwembwe, maana walikuwa na shauku ya kupata umbea ama ubuyu kama wanavyoitaga wadada wa kibongo. Okay, ngoja nitumie fursa hii hapa kuelezea ukweli wote ulivyokuwa. Kuna watu wawili, mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Wao waliamua kutengeneza plani maalum kwa ajili ya kusimamisha penzi langu mimi na Kendi. Plani hiyo waliipa jina la Soli, wakiwa na maana ya suspension of love. Naposema suspension of love, nadhani nyie wote hapa mnaelewa tafsiri yake. Basi bana, hiyo plani dhumuni lake lilikuwa ni kusimamisha penzi langu mimi na Kandi. Huyu wa kiume alikuwa anataka kumpata Kandi na wa kike alikuwa anataka kunipata mimi. Kwenye hiyo plani walikodi watu wakawalipa pesa ili waaminishe Kandi kwamba mimi ni msaliti. Plani yao ikafanikiwa kwa urahisi sana kwa kuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamekodishwa alikuwa ni rafiki yangu wa karibu kabisa. Rafiki ambaye nilimthamini na kumwamini kama ndugu yangu. Hatimaye akanisaliti kisa pesa. Nikatengeneza fumanizi, nikaonekanika msaliti mbele ya macho ya Kandi. Watu ndio wazungumzia hapa. Wapo humu ndani, ila sitowataja kwa majina maana lengo langu leo ni kujenga na sio kubomoa. Baada ya Heri kuongea hivyo, wanafunzi wakawa wamepata sauti wakimtaka wataje kwa majina ili watambulike hadharani. Guys, kama nilivyowaambia, lengo langu sio kuzidisha uadui bali ni kumaliza tofauti zetu. Ukweli ni kwamba kitendo alichonifanyia, kama nikisema nipeleke hili swala kwenye uongozi wa chuo, basi kuna uwezekano mkubwa sana akafukuzwa kabisa chuo. Lakini sitaki kufanya hivyo kwa kuwa sitaki kuwa sababu ya kukatisha ndoto za watu. Najua kila mtu amekuja hapa chuoni kwa lengo la kutimiza ndoto zake. Mimi binafsi nimewasamehe wale wote waliokuwa wameshiriki kwenye sole plan. Lakini pia namsamehe rafiki yangu na nipo tayari kushirikiana naye kama ilivyokuwa awali. Kiukweli siwezi kumlaumu kwa kuchagua pesa badala ya urafiki kwa sababu kila mtu anachagua kile anachoona kwamba ni bora kwake. Macho wanafunzi pale darasani akaelekea kwa Rugiko, Baisa na Nisha. Wote kwa pamoja waliona aibu kwenye uso zao licha ya kwamba majina yao hayakutajwa. Kuna muda alitamani kutoka nje ila miguu ikawa na ganzi. Kuendelea kukaa kwenye viti pia walihisi kwamba ni miwasho kwenye makalio yao. Wakajikuta wakiwa wanajuta kwa nini walikuwa wameingia kwenye kipindi. Heri bado alikuwa hajamaliza kuongea hivyo akawa ameendelea kusema, guys, nipo hapo kuambia nyie wote kwamba ile suspension yangu kwa Kandi hatimaye imekwisha. Na leo nathibitisha kwamba sina mahusiano na mwanamke yeyote yule hapa chuoni zaidi ya Kendi. Muda huu nataka kumthibitishia Kendi upendo wangu kwake na nyie mkiwa kama mashahidi wa ile tukio. Heri akazungumza maneno hayo na kutoa kibox kidogo chenye pete kisha akamepiga goti chini na kusema, Kendi, will you marry me? Ilikuwa ni sauti ya unyenyekevu kutoka kwenye kinywa cha Heri kwenda kwa Kendi. Maneno ya Heri yalimaanisha kuomba kuvishwa pete Kandi ya uchumba ili watambulike rasmi kama wao ni wachumba na wanandoa watarajiwa hivi. Kandi alitulia huku machozi yakimtoka mtoto wa kike. Kichwa kilikuwa kizito akimtizama Heri aliyekuwa amenyoosha mkono akiwa ameshika pete na anasubiri kidole cha mtoto wa kike. Wanafunzi wanaompenda Heri walipoona Kendi anachelewa kujibu, Sio akamsaidia bwana Heri kuomba. Alianza Beni na akili zake robo, akapiga goti kisha akasema, "Dada Kendi, please mkubalie kaka." Baada ya Beni kuanza, ghafla wengine nao wakawa wameunga tela. Ukiachana na Baisa, Rugiko na Leila na Satima, Nisha na Edison, wengine wote darasani walipiga goti chini kwa kimomba Kandi akubali ombi la Heri. Siku hiyo Heri ndo alijua kwamba ni jinsi gani wanafunzi wenzake walikuwa wanampenda. Hata Kendi mwenyewe aliona ni jinsi gani watu wanapenda kuona penzi lake na Heri linaendelea. Wakati tukio lilikuwa linaendelea, kuna mwalimu pia alifika na kuwakuta watu wakiwa wanamwambia Heri akubaliwe ombi la uchumba na Kendi. Mwalimu alikuwa ni miongoni mwa walimu waliokuwa wanamkubali sana Heri kwa kuwa alikuwa anafaulu vizuri somo lake. Huwezi kuamini aisee. Chuo sio kama sekondari, chuo ni taasisi huru. Hivyo hata yule mwalimu alipiga goti chini na kumtaka Kendi amkubalie mtaalamu. Sasa Kendi angepata wapi nguvu ya kumkataa Heri? Kwa nini amkatae kwanza wakati licha ya watu kumkubali Heri lakini yeye mwenyewe alikuwa anampendaga sana? Mtoto wa kike alijibu kwa sauti nyororo, "Yes, I will. I will marry you, Heri." Bana we. Kendi alikubali ombi la mtaalam Heri na pale pale alivishwa pete ya uchumba. Heri akaubusu mkono wa Kendi kisha kainuka na kumzawadia bonge moja la kesi. Baisa na Nisha wakaanza kujambia jambia tu kudadiki. This is SOL, Suspension of Love. Tuendelee au tuishie hapa msikilizaji? Hapana. Ngoja kwanza. Tuendelee kidogo. Ni hatimaye Heri na Kandi walikuwa wamefanikiwa kuendeleza penzi lao. Lilikuwa lilisomeshwa kwa takriban mwezi mmoja na nusu. Changamoto zote walizokuwa wamepitia kutoka kwa Baisa na Nisha ndo zilikuwa zimewapelekea kwenye hatua ya juu zaidi. Kitendo cha Heri kumvisha Kendi pete mbele ya wanafunzi kilitosha kutamatisha mdahalo wa mapenzi kuhusu wale watu wanne. Tayari kila kitu kilikuwa wazi kwamba Heri ni wa Kandi na Kandi ni wa Heri. Lakini yote kwa yote basi bado Nisha na Baisa hawakukata tamaa. Kila mtu aliamini kabla hajahitimu elimu ya chuo basi ni lazima watakuwa wamewapata wale wanaowapenda. Waliamini kabisa kwa namna yote ile ni lazima penzi lisimame kwa mara nyingine tena. Taratibu kabisa siku zilisonga huku harakati za maisha zikiendelea kama kawaida pale chuoni. Wanafunzi wakaendelea kujisomea kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wao wa mwisho wa kumaliza mwaka wa masomo. Katika kipindi hiko walimu waliwasisitiza sana wanafunzi kusoma kwa bidii, kwani chuoni hakuna fimbo bali kuna disco. Disco ni nini? Disco sio muziki bali ni kifupi cha neno discontinuity students, yani linalomaanisha kwamba mwanafunzi aliyeshindwa kuendelea na mwaka mwingine wa masomo. Mwanafunzi akidisco maana yake ni kwamba amefeli chuo, hivyo anarudi mtaani kuendelea na fani yake ya umalaya au ulevi aliyotoka nayo chuoni. Wanafunzi wa mwaka wa pili wa kozi ya sayansi ya kompyuta walisisitizwa sana kusoma kwa kuwa walikuwa wamefeli sana kwenye mtihani wa muhula uliopita. Kwa hiyo kama wangefeli tena kwenye muhula wa pili, basi wengi maisha yao ya chuo yangekomea pale. Wakati wanafunzi wengine bado wako busy na maandalizi ya mtihani, Baisa na Nisha bado walikuwa wako busy kufuatilia penzi la Heri na Kandi. Satma kama kawaida alikuwa anajirusha klabu kila weekend huku akibadili mabwana. Edison, Satma na Baisa hawakuacha pia kwenda kuona vichupi vya walembo kwa klabu. Bangi ndio ilikuwa starehe yao kubwa, huku wakiamini pindi wanapovuta ndo wanasoma vitu vingi sana. Kumbe kijua ni kwamba akili ya bangi ndio ilikuwa inawafanya waone wamesoma vitu vingi, kumbe ni vichache tu. Lakini pia dawa aliyopewa Edison na babu yake iliwafanya waamini lazima watafaulu tu. Kwa dakika chache ambazo walikuwa wanatumia kusoma, walikuwa wananawa uso na ile dawa kwanza, alafu ndo wakawa wanasoma. Upande wa Rugiko, yeye hakutaka tena urafiki na Heri licha ya kwamba alishasamewa. Huwezi kuamini, jamaa alihama chumba akahamia kwenye chumba cha Satma na Hija, kisha Hija akaona bora ahamie kwenye chumba cha Heri. Rugiko akawa rafiki wake na Baisa, na kwa muda mfupi aliyokuwa ameishi nao alijikuta anaingia kwenye mkumbo wa kuvuta bangi. Kwa upande wa Heri na Kandi, wao wakaendelea kusoma kama kawaida, na kuna muda walisoma kwenye kundi lililojumuisha watu wanne ambao ni Heri, Kandi, Hija na Beni. Hata Caroline akaendelea kupata msaada wa kimasomo kutoka kwa Heri na akawa rafiki mkubwa wa Kendi. Aliamua kumkasirikia Kendi baada ya kuchagua kuvishwa pete na Heri. Hakutaka kabisa rafiki yake awe na Heri badala ya Baisa. Kendi naye hakuwa na muda na rafiki anayemchukia mpenzi wake, hivyo akamaliza ushoga wake na Leila. Baada ya maandalizi ya mtihani kufanyika, hatimaye wakati uliwadia.
Wiki ya mtihani ilianza na kama kawaida Baisa na marafiki zake walivunja nazi na kunawa uso kwa dawa ya mganga ili mradi wafaulu mitihani. Mitihani hiyo ilidumu kwa takriban wiki moja na ilipokuwa imetamatika tu wanafunzi wakaenda field. Hapo sasa waligawanyika kwenye mikoa tofauti tofauti kulingana na mapendekezo ya wanafunzi wenyewe. Baisa na Nisha walichagua kwenda Dar es Salaam huku wakiamini labda Heri na Kandi watakwenda mkoa huo. Kilichofanyika ni kwamba Heri na Kandi wakachagua kwenda Mwanza baada ya kuhisi akina Baisa wataenda Dar es Salaam. Hapo sasa kama imepishana mikoa. Field ilitakiwa kuchukua takriban wiki 6, yani mwezi mmoja na nusu. Ilipofika wiki ya tatu tangu field ianze, hatimaye chuo kikuu cha QT kilitoa matokeo ya mtihani wa mwaka mzima wa masomo. Kwa hakika matokeo hayo yaliacha pigo kubwa sana kwa wanafunzi wengi pale chuoni. Ilikuwa matokeo ya kikatili sana kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi kudisko, yani kufeli. Kudisko kwao kulimaanisha kwamba ule ndio ulikuwa mwisho wa safari yao ya masomo pale chuoni. Matokeo ni siri na kila mwanafunzi alitazama kwenye akaunti yake ya kivyake vyake tu. Wale waliokuwa wamefaulu walijijua na waliofeli walijijua wenyewe. Baada ya field kumalizika, wanafunzi walirudi likizo huku wakiwa na taarifa kwamba kozi ya sayansi ya kompyuta imeongoza kwa idadi kubwa ya wanafunzi waliofeli. Katika kipindi hicho hakuna mtu alijitangaza kwenye magrupu mitandaoni kwamba amefeli. Watu walisubiri mwaka mpya wa masomo uanze ili watizamane usoni na kujua sura ipi imekosekana chuoni. Siku zikasonga na hatimaye likizo ikamalizika. Kumalizika kwa likizo kuliwasha taa ya kijani kwa mwaka mpya wa masomo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania. Wanafunzi waliofaulu tena ambao walikuwa na nafasi ya kuripoti vyuoni kuendelea na mwaka mpya wa masomo. Mapema sana Heri akaripoti chuoni kuendelea na mwaka wa tatu wa masomo ambao ndo ulikuwa mwaka wa mwisho kwake. Lakini pia Kandi alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao waliripoti kwa ajili ya kumalizia mwaka wa mwisho wa masomo. Beni, Hija na Kelvin pia wakaripoti chuoni. Hata yule Carolina akaripoti chuoni kuendelea na mwaka wa pili wa masomo. Macho ya kila mwanafunzi alikuwa kwa Baisa, Edison, Satima, Nisha, Salma, Leila na Rugiko ambao walikuwa na umaarufu pale chuoni. Huwezi kuamini, mpaka muhula wa kwanza masomo naisha hakuna hata mmoja kati yao aliripoti chuoni. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tayari walisha disco na maisha yao ya chuo yaliishia mwaka wa pili wa masomo. Jumla wanafunzi 30 walifeli na kushindwa kuendelea na masomo. Wale waliofaulu wakaendelea na masomo huku wakimuomba Mungu kuendelea kuwapigania nia na ndoto zao za kuipata degree. Heri na Kandi walijikuta masomo bila kuingiliwa na mtu yoyote katika penzi lao. Hata yule mwalimu mwathirika wa ukimwi aliyejiapiza atampata Kendi alikamatwa kwa kosa la kuomba rushwa ya ngono kwa mwanafunzi fulani hivyo mwaka wa kwanza, kisha akafikishwa kwenye mikono ya sheria. Heri na wenzake walisoma, wakasoma, wakasoma na hatimaye wakafanikiwa kumaliza elimu ya chuo kikuu na kupata shahada zao za kwanza kabisa, yani degree. Huo ndio ukawa mwisho wa safari ya masomo kwa kijana Heri. Kwa hakika alifanikiwa kumaliza salama licha ya changamoto zote alizokuwa amekabiliana nazo katika safari yake ya masomo. Mzigo ulifika, lakini punda alikuwa hoi bini taban. Wakati wanaanza masomo pale chuoni walianza wengi, lakini waliofanikiwa kuhitimu walikuwa ni wachache sana. Wengi walifeli kutokana na sababu mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni uzembe na kuendekeza vitu visivyokuwa na tija katika masomo. Kuna dawa ya kufaulu mtihani, lakini dawa hiyo haipatikani kwenye mizimu ya waganga wala kwa mababu. Dawa pekee ya kufaulu mitihani ni kusoma kwa bidii na sio kusoma tu. Kusoma kwa bidii maana yake ni kufanya jitihada za kutosha sambamba na kuweka nia na imani thabiti ya kufanya vizuri hata kama suala litaonekanika kuwa gumu. Amini amini na kuambia hakunaga mtihani mwepesi kwenye maisha. Kila mtihani mgumu, lakini unawezekana bila ndumba tu. Mwamini Mungu kwa sababu mganga hapangi hatima maisha ya mtu. Baada ya miaka 6, ni katika jiji la Dar es Salaam kwenye moja kati ya ofisi inayojishughulisha na uoshaji wa magari, kuna gari moja la kifahari lilikuwa limetimba katika ofisi hizo kwa lengo la kusafishwa. Baada ya gari kufika kwenye eneo hilo, mhusika mmoja akawa amesogea kuzungumza na bosi aliyekuwa yuko ndani ya gari. Huwezi kuamini, ndani ya gari kulikuwa na Heri pamoja na Kandi, lakini pia alikuwa mtu mdogo mwenye makamo ya miaka 3 hivi. Mpaka kufikia muda huo umri kidogo ulikuwa umesogea na muonekano ulibadilika kwa kiasi fulani hivi, maana ilishapita miaka 6 tangu alipohitimu chuo. Kwa muonekano wa haraka haraka walionekanika kuwa na maisha mazuri sana. Baada ya kufika kwenye car wash, mhusika alifika kisha wakazungumza kidogo. Baada ya mazungumzo mafupi, yule jamaa akamshtua mwenzake ili achukue jukumu la kuosha ile gari. Yule mwenzake akawa amesogea chapchapu akiwa na mzula wake kichwani, kisha akawa amechukua bomba na kuanza kuliosha ile gari.
Wakati anaendelea kuosha, si akafika usawa dirisha la kioo. Ghafla sura yule mtu ikawashtua Heri na Kandi. Pale pale kioo cha gari kashuka chini na kilichofuata hapo hakuna mtu aliyeamini macho yake. Wote kwa pamoja wakabaki kushangana. Baisa? Kandi kalitaja jina la Baisa kwa mshangao baada ya kumtia machoni mtu huyo. Ikiwa imepita miaka 6 bila kuonana. Huwezi kuamini, yule mwosha gari alikuwa ni Baisa ambaye alisoma naye chuo kimoja kule Kilimanjaro. Ni yule Baisa mtoto wa kishua aliyekuwa anamiliki gari na machawa kumwoshea gari lake. Heri mwenyewe kuamini macho yake ilibidi avue miwani yake maana alihisi inamdanganya. Licha ya kuvua miwani lakini bado akaona sura ya Baisa yule yule, tena akiwa amepauka kuanzia ngozi mpaka mavazi. Hata zile ndevu na nywele alizokuwa anazichongea chongea kila baada ya wiki ni kama vile zilikuwa zimekosa kabisa huduma. Baisa wa mtaani hakuwa yule Baisa wa chuoni. Nye nye nye, this is SOL. Suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Baisa alishindwa kuzungumza chochote kile baada ya kuwaona Heri na Kandi. Kwa muonekano aliokuwa nao aisee, alijisikia aibu sana kuwatizama watu hao. Hata lile zoezi la kuosha gari likawa gumu sana kwake. Yaani mwoshe gari yule mshamba wa Kimakonde kutoka Lushoto vijijini, sijui Msambaa. Yule aliyemuita maskini na kumdharau kisa kipato. Aisee, Baisa aliumia sana. Heri na Kandi tayari walikuwa wameshaelewa kile kilichokuwa kipo moyoni mwa Baisa. Walichokifanya ni kuteremka kwenye gari na kitoto chao, kisha wakamuomba waketi sehemu kwa ajili ya mazungumzo. Basi alipomtazama yule mtoto hakuhitaji kabisa utambulisho, maana sura ilikuwa kopi kabisa ya Heri. Walitoka pale ofisini na kusogea kwenye grocery moja hivi, wakawa wamekaa na kuagiza vinywaji. Baisa alikosa kabisa ujasiri wa kumtazama Kendi machoni kutokana na muonekano wake kwa wakati ule. Kandi mwenyewe kuamini kama yule ndo Baisa aliyewahi kumnunulia iPhone 12 Pro Max iliyokuwa na gharimu kiasi kikubwa cha pesa. Baisa ambaye alikuwa tayari kumnunulia furaha kwa gharama yote ile ya pesa. Kwa hakika Baisa alitia huruma nyie. Oya Baisa, habari za siku nyingi kaka. Hela kaanzisha mazungumzo. Ah, fresh tu aisee, sijui nyie. Ah, kama mnavyotuona kaka, tupo fresh pia. Miaka mingi sana imepita kaka tangu tulipokuwa tumeachana Kilimanjaro. Vipi akina Edison na Satima, taarifa zao unazo? Da, huyo Satima yupo hapa hapa mjini. Ukienda pale Temeke katika soko la Stilio utamkuta na mkokoteni. Jamaa sasa hivi anabeba mzigo pale sokoni. Kikweli maisha yamechange sana mwanangu. Da. Vipi kuhusu Edison? Edison kitambo sana sijawasiliana naye na sijui wapi alipo kwa sasa hivi. Mara mwisho kuwasiliana naye nahisi ni miaka miwili nyuma. Kipindiko alikuwa kwa wanauza vyombo mtaani. Alafu nakumbuka tu aliniambia kwamba amempa mimba Leila kisha kama amemtelekeza. Kanda kashtuka sana alipokuwa amesikia taarifa ya Leila. Ni yule yule Leila aliyekuwa rafiki yake enza chuoni, ila baadaye akafeli na kurudi mtaani. Leila alimuona Edison ni mwanaume wa maana, hatimaye alipewa mimba na kutelekezwa. Baada ya mazungumzo ya kimya kidogo kaka kimepita huku wakiwa wanakunywa vinywaji. Kajikuta anamuonea huruma sana Baisa kwa kuwa alionekanika kupigwa na maisha, lakini pia alijiuliza imekuwaje tena maisha yamebadilika kwa Baisa ambaye wazazi wake walikuwa ni matajiri. Kipi kimemkumba Baisa mpaka afikie hatua ya kufanya kazi ya kuosha magari? Kanda kashindwa kuvumilia, hivyo ikabidi amuulize tu, Baisa, mpaka sasa hivi nashindwa kuamini kama kweli wewe ndio yule wa enzi za chuo. Ni kipi ambacho kimekusibu mpaka ufikie hatua hiyo? Mimi najua wazazi wako wana pesa Baisa, au wamefukuzwa kwenu? Kanda kamuuliza Baisa swali hilo na kumfanya jamaa adondoshe machozi. Baisa alitoa sigara mfukoni kisha akawa amewasha na kuvuta kwanza. Kandi, Baisa nimeona hapa ndo yule yule Baisa ambaye alikuwa mtanashati na maarufu sana kule chuoni Kilimanjaro. Inawezekana mimi ndo binadamu pekee ninayejutia zaidi kuchezea fursa katika maisha yangu. Kama ungelikuwa na uwezekano wa muda kurudi nyuma, basi nisingethubutu kupoteza muda kupigania mapenzi, umaarufu na kutumia pesa za baba kwenye mambo ya kijinga. Nilipata nafasi ya kutengeneza maisha yangu, lakini nikajisahau kwa kuamini kwamba nitaishi kwenye maisha ya baba bila kujua kwamba baba alitumia mbinu gani katika utafutaji wake. Naamini kabisa kama ningesoma na kufaulu au ningeamua kutumia pesa za mzee kufanyia biashara ili nizalishe pesa zangu, basi leo hii nisingelikuwa mwosha magari ya watu. Kiukweli kabisa najutia sana nyakati zangu za nyuma. Sina kumbukumbu nzuri iliyobaki kwenye maisha yangu. Baisa niliyekuwa navaa nguo kutoka USA Marekani, leo hii sina uwezo wa kuvaa nguo ya duka lote lile pale Kariakoo. Mwenge hata Tandika pia. Siku hizi navaa nguo za mtumba na hata kula yangu pia imekuwa ni ya draft. Da.
Pole sana kaka kwa majuto unayopitia. Hivi ni kitu gani ambacho kimetokea kwa wazazi wako kaka? Wadisauza, ni story ndefu sana mwanangu. Alafu sio rahisi kwangu kumsimulia mtu yoyote yule. Lakini kwa kuwa nina lengo la kuwaomba msamaha kwa yale niliyokuwa nimeyafanya kwenu, basi sina budi kuwaeleza tu brother. Kwa kifupi, mali za babangu zote zitafishwa na serikali miaka miwili baada ya mimi kufeli kule chuo na kurudi nyumbani. Kitu ambacho sikuwahi kukijua ni kwamba baba alikuwa anafanya biashara haramu. Ule utajiri wote tuliokuwa nao ulikuwa ni wa dhuluma tu. Kwa sababu babangu yuko jela anatumikia kifungo cha maisha huko. Mama ashafariki kwa pressure na mdogo wangu Angel alishindwa kumaliza kidato cha sita kwenye shule ya private kisa tu alikuwa amekosa ada. Kwa ufupi tu ndio hivyo kaka. Nilikuwa najivunia pesa ambazo sijui zilikuwa zinatafutwaje. Da, pole sana kaka, lakini mimi nikwambie tu kwamba bado hujachelewa kutengeneza maisha yako. Kwa sababu hutakiwi kuendelea kujilaumu. Jaribu kusahau yaliyopita kisha usonge mbele. Da, shukrani sana D'Souza kwa maneno yako ya busara kaka. Yote kwa yote naomba mnisamee sana kwa usumbufu nilikuwa nimewafanyia hapo awali. Ulikuwa ni utoto tu kung'ang'ania mapenzi ya watu. Hakuwa na amani Brother Baisa kwa sababu uimara wa ndoa yetu sisi umetokana na story plan. Kiukweli mimi na Kandi tuliumia sana baada ya wewe na Nisha kupotea pale chuoni. Kiukweli tuliwamisi kwa kiasi fulani, maana mlikuwa mnatupa challenge za kutosha sana kwenye penzi letu. Alafu naomba kujua hivi Nisha naye yuko wapi siku hizi? Nisha yuko pia hapa mjini na unaonaga status zake WhatsApp akiwa na vinguo fupi fupi. Kwa sasa hivi ni mtu wa starehe tu sana. Na anajiita Piskali. Alafu kuna yule rafiki yake anaitwa Salma yule. Si mnamkumbuka? Ya, tunamkumbuka vizuri sana. Tena hata nikikutana naye barabarani siwezi kumsahau. Aha, sasa yule uweze kukutana naye tena Kandi. Salma alivuta mwaka juzi na alizikwa kwenye makaburi ya Kinondoni pale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Salma alifariki? Yeye akauliza kwa mshtuko sana. Ya, alifariki alafu inasikika amefariki kwa ukimwi na aliupata kule kule Kilimanjaro. No, ese Mungu aendelee kunusuru vizazi vyetu aise. Kiukweli nasikitisha sana mzazi anakupeleka chuo alafu unarudi na ukimwi badala ya degree. By the way, muda umesonga sana Brother Baisa, kwa hiyo ngoja kwanza tuende kwenye point ya msingi. Brother mimi na Kandi kwa sasa hivi ni wanandoa na huyu unayemuona hapa ndo mtoto wetu wa kwanza. Huyo dogo anaitwa Baisa kama unavyoitwa wewe. Na kama angelikuwa ni wa kike basi tulishapanga kumuita jina la Nisha. Yote ni kutaka tu kuwakumbuka tu kama nilivyokuwa nimekuambia, ile story plan yenu ilimaanisha sana penzi letu. Baisa alishtuka sana kusikia kauli hiyo. Ilibidi sasa mnyanyue kwa upendo sana yule mtoto aliyekuwa amepewa jina lake. Mamba alijikuta akiwa anagusa na ule mtoto. Da, aise jamani, sijui hata niseme nini aise. Ila nawashukuru sana kwa kunikumbuka mimi. Huyu dogo kuanzia leo atakuwa na rafiki yangu mpaka siku nitakapokufa. Nafikiri ndo atakuja kusafisha jina la Baisa kwenye uso wa dunia. Nitashirikiana nanyi kuhakikisha kwamba Baisa mdogo hapiti kwenye njia za Baisa mkubwa. Naomba msininyime urafiki na huyo mtoto tafadhali sana. Brother Baisa, hakuna mwanadamu yoyote mwenye haki ya kutoa hukumu kwa mwanadamu mwenzake kwenye hii dunia. Kiukweli kabisa mimi na Kandi hatuna chuki wala kisasi na mtu yoyote yule, kwa hiyo hilo halina shida. Sasa bro, mimi binafsi nimeguswa sana na maisha yako, kwa hiyo nataka nikusaidie kwa kidogo nilichojaliwa. Naomba unipe wazo lako lolote lile la biashara ili nijue kwamba nakusaidiaje kaka. D'Souza kaka, mimi hata ukinunulia bajaji tu ya mkataba then ukawa ni bosi wangu, nitashukuru sana kaka. Naamini kabisa narudi upya kwenye ramani ya maisha. Brother, haja mkataba wala kuitana bosi hapa. Nakupa nyenzo ili ikusaidie kuendesha maisha yako. Naamini kabisa kama utajichanga vizuri karata zako basi unaweza kufanya kitu kikubwa sana. Hauna bosi. Bosi ni wewe mwenyewe kaka. Bajaji itakuwa mali yako wewe. Da, brother D'Souza, wewe ni mtu kaka. D'Souza, una moyo wa dhahabu kaka. Yaani kwa hayo unayoyafanya yanazidi kuniongezea mzigo wa majuto katika maisha yangu. Nazidi kujichukia kwa maovu yote ambayo nilikuwa nimekufanyia. Hata siku moja sikuwahi kuwa mwema kwako. Naumia kweli bro. Basi aliongea kwa hisia huku machozi yakimtoka. Sikiliza brother. Ule ulikuwa ni utoto tu, kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kujadili iliyopita. By the way, muda umesonga sana, kwa hiyo nafikiri sisi tukuache kwanza, ni kesho nitakupigia simu tukutane pale Kariakoo ukachague bajaji inayokufaa. Na hebu shika hii kiasi hapa kitakusaidia kwenye matumizi madogo madogo. Akatoa noti kadhaa shilingi 10,000 10,000 na kumpatia Baisa. Ilikuwa ni takriban shilingi 100,000 hivi. Aise, Baisa alishukuru sana, utazani kwamba hakuwahi kushika pesa kama zile. Kwa hakika ilikuwa ni miujiza aina yake kuona mtu alikuwa anasema pesa kwake haijawahi kuwa tatizo, anapokea 100,000 kwa kupiga magoti. Yule aliyeitwa mshamba wa Kisambaa kutoka Lushoto hatimaye anaitwa Kaka D'Souza Blaza.
Ukweli ni kwamba Heri alikuwa na moyo wa kumsaidia Baisa kwa sababu mpaka kufikia muda ule alishamsaidia Lugiko na Beni mitaji ya biashara, na pia alimuunganisha Hija kwenye kampuni aliyokuwa anafanya kazi yeye. Lugiko pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wamejutia kutokana na kile alichokuwa amekifanya kwa Heri. Alishasaliti urafiki wao kisa milioni 3, lakini baadaye urafiki ndo ulimpa nyenzo za kuendesha maisha yake baada ya kupewa na Heri zaidi ya milioni 8 kwa ajili ya biashara. Baada ya kumaliza mazungumzo, Heri na Kandi walimwaga Baisa na kuanza kuondoka. Baisa alibaki akiwa anasindikiza kwa macho Heri na Kandi mpaka walipofika kwenye gari lao. Heri alimfungulia mlango Kandi, kisha kaenda kaingia na yeye akawa amezunguka upande wa pili, kisha akawa amefungua mlango, lakini kabla hajaingia ndani sauti ya Baisa ikasikika ikimuita. Wa Heri Saibai, naomba kujua kaka, hivi mnafanya kazi wapi wewe na shemeji Kandi? Aligeuka nyuma akamtizama Baisa kisha akamwambia, shemeji yako Kandi anafanya kazi COSTECH, yani tume ya sayansi na teknolojia. Na mimi nipo TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Katika jengo la mawasiliano Towers ghorofa ya 4, ofisi namba 97. Ni pale Ubungo mawasiliano. Ukifika usiniulizie ukiniita kwa jina la Heri de Souza. Kwa sasa hivi naitwa Engineer Heri Santos de Souza. Alizungumza maneno hayo kisha akawa amepanda kwenye gari na kuondoka. Baisa alibaki akiwa anasindikiza tu kwa macho gari walilopanda Heri, Kandi pamoja na mtoto wao. Mwamba alibaki anatikisa kichwa tu huku akiwa anajisemea moyoni, ama kweli usidharau leo ya mtu, kwa sababu hujui kesho atakuwa ni nani. Yule niliyemuita Msambaa wa Kimakonde leo hii anaitwa Engineer Heri Santos de Souza. Ni mmoja kati ya watumishi wanaohakikisha watu wanawasiliana na ndugu zao kupitia simu za mkononi. Da, ama kweli maisha ni gwaride. Ukisikia nyuma geuka, basi wa mwisho anakuwa wa kwanza. Saluti kwako Engineer Heri Santos de Souza. Yeah, this was SOL. Kusimamishwa kwa upendo. Mpaka kufikia hapa anakuambia Heri de Souza mwandishi wetu kwamba anaweka kalamu yangu chini na kusema kwamba hapo ndo mwisho kabisa wa riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Nyuma ya kalamu anasema alikuwepo yeye mtaalamu wako Heri de Souza, the insane brain with magic hand, ama ukipenda mwite silent killer, insanity genius, Mr. IGSK97. Yuko pale Instagram kwa Lily Silent Killer au Heri de Souza. WhatsApp ni 071360 1762 au 0768 470521. Anasema wa bilahi taufik. Msikilizaji, mpaka hapo mimi kama director nakuaga na nikushukuru kwa mara nyingine tena kwa kuwa nami kuanzia episode ya kwanza kabisa mpaka tunahitimisha sehemu hii hapa ya 8 ya msimu wa pili ambao ndio mwisho wa simulizi yetu. Natumai umeenjoy, umejifunza. Acha kupambana kuziba riziki za watu wewe. Yatakuja kutokea puani kabisa tena. Tukutane katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Nikiwa Hai, lakini ukiacha hiyo kuna simulizi ya nafsi zilizotelekezwa. Hizo ni action stories za kisha unazipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix au Android application S Mix hapo WhatsApp 0677062012. Mwisho wa kuandaliwa hii basi inaanza kuandaliwa Nikiwa Hai na nafsi zilizotelekezwa. Tukutane huko msikilizaji kwa burudani zaidi. Huko mambo ni moto, simulizi za upelelezi na mapigano, tutakuwa tuko huko kwanza. Bye bye.